Mtume, khairu tabiina Uwais ibn Amir al-Qarni. Maneno ya Mtume. Umar anamkumbusha nayo Uwais, anamwambia tena hadithi hii kaisimulia Umar, sami'tu min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nimesikia kutoka kwa Mtume akisema khairu tabiina Uwais ibn Amir, bora ya wale watakaokuja baada ya masahaba ni Uwais kijana cha Amir al-Qarni. Akusema da, Mtume kasema hivyo kuhusu mimi, bora ya watu wa tabi'in wanaokuja baadaye ndo mimi. Alafu akaanza kutangaza mitaani, halikumchukua hilo, bali kila mtu alivyosikia sifa zake kwamba Mtume akasema idha laqitumuhu famuruhu an yastaghfira Allah lakum, mkimuona huyo, faman istataa an yastaghfira lahu falyafal, kama una nafasi muombe dua, mwambie niombee, niombee msamaha, niombee istighfar, nistaghfirie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walipokuwa wengi, kila mmoja anaenda anamwambia niombee, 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 wanasema khafa ala nafsi, akajiogopea, hawa wote wanakuja niwaombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha, mimi ataniombea nani? Akapotea, akajificha, akaona hii inaweza ikawa kwangu mimi ni balaa, ni fitna. Na ukisoma historia za wema waliotangulia utakuta aina ya mambo kama hayo. Yunus ibn Abd, mmoja katika wema waliotangulia, baada ya kutoka katika viwanja vya Arafat, alisikika akisema la ashukku ala rahmati allati nazalat alaihim, sina wasiwasi mimi, rehma za Mwenyezi Mungu leo zimeshuka kwa wingi katika viwanja vya Arafa. La ashukku fi dhalik, sina wasiwasi wote. Laula anni kuntu ma'ahum, kinachonitia wasiwasi ni kwamba mimi kuwepo baina ya kundi la watu wale ndio nimesababisha rehema za Mungu zisishuke pale. Yani mimi muovu, mimi mtenda dhambi, mimi mnyonge, mimi mchafu. Akhsha an yakuna, hiyo ndo mania, ni sababan fi man'i rahma. Anasema naogopa juu ya nafsi yangu kwamba annahum muni'u bisababi, wasije wale watu maskini ya Mungu wamekosa kuteremshiwa rehema za Mungu kwa sababu tu Mwenyezi Mungu kaniona mimi katika kundi la wale watu. Anasema maadamu yuko yule na mimi siteremshi rehema zangu, maadamu yuko fulani na mimi ng'osi wapi kile ambacho ni kizuri wanakitarajia. Anajiweka chini, anajidondosha, anajishusha, hasemi mimi ndo mtukufu wao, rehema za Mungu zimeshuka kwa ajili yangu, hawa kama si mimi wasingepata hata mvua. Ukizisoma tarjama za wema waliotangulia utapata shay'un min hadha alqabil, mfano wa kitu kama hicho. Tazama Ali ibn Abi Talib alipokuwa Amirul Mu'minin, na Amirul Mu'minin ameshakwenda katika cheo kingine. Siku moja anaonekana sokoni, tena sokoni amebeba mzigo, amenunua tende, sema ishtara tamran bidirhamin, akabeba kama ni kipolo au ni, kabeba katika bega lake, anakwenda zake nyumbani. Mmoja katika Waislamu sokoni akamuona, akamwambia ahmil anka, nipe mzigo huu. Akampokea, yani nikube mheshimiwa huyu Amirul Mu'minin, yani ndio kiongozi wa waumini, ni khalifa, vipi atabeba mwenyewe mzigo? Kamkimbilia kutaka kumchukulia mzigo wake. Ali akasema Abul iyali ahaqu an yahmila. Nikamwambia acha, wacha, wacha, baba watoto ana haki zaidi ya kubeba mzigo wake kwa ajili ya watoto wake. Maneno haya yamesajiliwa katika tarikhi. Unafikiri yanamaanisha nini? Kweli watu wana haki ya kumsaidia mzigo, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa katika dini. Tuwaheshimu wazee, tuwaheshimu wakubwa, tuwaheshimu viongozi, tuwaheshimu waliokuwa na kadri juu yetu. Anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao, ni vizuri kabisa. Lakini yeye kufanya vitendo vile inaonyesha ile tawadhu. Tawadhu. Anasema nikusaidia, anasema la, abul iyal ahaqu an yahmila, baba watoto mwenye nyumba ana haki ya kubeba mzigo wa watoto wake mwenyewe, akapeleka mpaka nyumbani kwake. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mfanyabiashara katika nguo na vitu vinginevyo, lakini anasema Ibn Saad katika tarjama ya kumweleza Abu Bakr, anasema kana tajiran, alikuwa mfanyabiashara kabla khilafatihi, wa kana yahlibu lihayyi fulanin albanahum aghnamahum. Pamoja na ukubwa wake wa jina lake na namna alivyokuwa, anasema kabla ya kuwa khalifa alikuwa mfanyabiashara, na alikuwa mmoja katika kazi anazozifanya, kulikuwa kuna kijiji fulani anakwenda kukamua mbuzi wao maziwa, na kwenye kukama mifugo wao maziwa kuwafanyia wale, anawasaidia, sio wake wao. Anakwenda anakama ng'ombe, anakama ngamia, anakama mbuzi, anawasaidia. Anasema falamma buwi'a bil khilafa, alivyounga mkono akapewa kazi na nafasi ya kuwa khalifa, qalat jariyatun min alhayy, akatoka mwanamama mmoja binti katika kile kijiji, akaona sasa huyu ameshakuwa mtu mkubwa, ni aibu kuja mtu kama huyu tena kijijini kwetu kuanza kukamata mbuzi akakama maziwa na kondoo na ngamia, nafasi yake haiendani na kitendo hiki. Akamwambia la tahlib lana li ahli hayina, usije tena, usifanye kazi ile tena kwa watu wa kijijini kwetu. Abu Bakar akasema bala la ahlibanna lakum, hapana, vile vile nilivyokuwa nikifanya zamani kabla sijawa khalifa, nitakuja kufanya vile vile, nitakama maziwa mifugo wenu. Kisha anasema namuogopa Allah na namuomba alla yughayyirani bisababi ma waqa'tu fihi, hiki kicheo nilichopewa isiwe ndo sababu ya mimi kubadilika, an khuluqin kuntu fihi, kwa zile tabia nilizokuwa nazo zamani zikabadilika tena, eti kwa sababu nimepata nafasi fulani. Hata alipokuwa ni khalifa alikuwa anaenda anakama maziwa anawapa, hakubadilika. Hii ndio inaitwa tawadhu, kujishusha. Hakusema mimi ndo wazirul awwal wa mtume, mimi ndo sahibuhu aliyetajwa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Ukisikia thaniya ithnain ndo mimi. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ni Abu Bakri huyo. Haya yote hayakumzuia kwenda kuwa mkama mbuzi maziwa kwa ajili ya watu wa kijiji fulani. Malik ibn Dinar siku moja anahadithia, anasema lau nada munadin bibabi almasjid, lao ingelikuwa atatangaza mtangazaji, tutasikia labda tangazo litangazwe katika mlango wa msikiti pale, mtangazaji aseme hivi: liyakhruja sharrukum rajulan Nyinyi mliokuwa hapo nyote mliokaa, yule muovu wenu kuliko nyote atoke mwenyewe, anayejijua, mtenda dhambi kuliko nyote hapo, mfanya madhambi kuliko wote hapo. Liyakhrujakum sharrukum rajula, huyo aliyokuwa muovu zaidi atoke. Anasema fa wallahi, na kuwapieni, lan yasbiqani ahadun minkum illa bifadli quwwa au sa'i, katika nyinyi nyote mliokuwepo hapo hakuna atakayenishinda mimi, maanake mimi ndo nitakaye kuwa wa kwanza, kwa sababu mimi ndo mwovu wenu, na hakuna atakayenishinda, labda atanishinda kwa mambo mawili tu, bifadli quwwa au sa'i, labda ana mbio sana mwenzetu kuniliko mimi, huyo atanishinda. Labda ana nguvu sana ile kunipiga piga visugudi, huyo atanishinda. Lakini kama ni kuitikia mwito kwa haraka, muovu zaidi wenu ni mimi. Hebu zisome historia zao, muangalie Malik ibn Dinari alikuwa nani, alafu ukompee na maneno anayoyasema, alikuwa mtu gani huyu? Lakini ndugu zangu, leo tumeonjwa na taifa la watu na kundi la watu ambao ubora wote wanajimiminia wao katika vichwa vyao. Njoni leo tutaje moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad muhimu sana, ambayo tunaiishi katika maisha yetu ya kila siku. Hadithi kaisimulia Maliku al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema katika riwaya katika Sahih Muslim, arba'un, yapo mambo manne, fi ummati, yanaishi na watu wangu katika umma wangu, min amri aljahiliya, nayo mambo hayo ni katika mambo ya kijahili sana, ni mambo ya kijinga, ni mambo ya kijahili. La yadaunahunna, na umma wangu hawatoyaacha mambo yao. Miongoni mwa yale mambo yalikuwa yakifanyika kabla ya Uislamu yamefutika mengi, isipokuwa kuna manne yamebakia, na umma wangu yumarisunaha, wanayafanya hayo mambo na hawatoyaacha, wataendelea kuwa nayo. Wallahi, maneno ya Mtume hayaanguki. Nikiyataja hayo mambo, kila mmoja katika nyinyi hapa atakuwa kishayashuhudia kwa macho yake, kishayasikia kwa masikio yake. Na Mtume anasema yapo mambo manne hapa, hawatoyaacha umma wangu, yataendelea kuwa na mpaka kiyama utayaona yapo. Yapi ya Rasulullah? Anasema atafakhuru bil ahsab, alfakhru bil ahsab, kujifaharisha kwa nasaba na makabila, kujiona mtu kwa sababu ya nasaba yake na kabila lake, na sio tu kujifaharisha nalo. Kabila kila mtu ana yake, na zipo nyingi, na sote hapa kila mtu ukimsimamisha hapa hakuna so kabila, atajinasibisha tu katika kabila fulani. Hilo sio tatizo wala sio dhambi mtu kusema kabila yangu mimi fulani, abadan. Ni jambo zuri, kwa sababu tujue kabila yako, na ndio maana unaandika kabila yako kama kwenye passport au kwenye karatasi rasmi au kwenye kitu chochote ambacho inahitajiwa mtu kujiarifisha na kujulisha yeye ni nani, kabila gani, ni sawa. Taarifu ya mambo hayo ipo, sio dhambi wala si jambo la makosa mtu kutaja kabila yake na kujieleza kwamba yeye ni nani. Lakini kosa liko wapi? Kujifaharisha kwa ile kabila yake na nasaba yake. Ala, we unijui mimi? Mimi ni katika kabila fulani bwana.
Kumbe wewe ni katika kabila fulani. Nyinyi ndio mlikuwa watumwa wetu. Sisi tulikuwa tukitaka madafu, nyinyi ndio mnatuchumia. Sisi tulikuwa tukitaka watumishi, ilikuwa nyinyi. Kabila letu lilikuwa ndio liko juu kuliko kabila lako. Atafakhuru bil ahsab, wewe kuwa na kabila sio tatizo, wala kutaja kabila yako sio dhambi, wala kujieleza kabila yako ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kibaya ni kujiona na kujifakhiri kwa kabila lako. Haya, niwaulize ndugu zangu, hamjawahi kumuona au kusikia mtu anajifakhiri kwa kabila lake? Mbona sisikii? Naam, wengi. Naam, wengi. Ana wengi, wengi, wengi. Tushasikia wengi, tumeshaona mengi kuhusu suala la kujifakhirisha. Watu wako mstari wa mbele. Hilo moja. La pili, at-ta'nu fil ansab. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema watu kutukanana kwa kabila, kwa makabila. At-ta'nu, kulitaja vibaya kabila la mwenzake, kumzungumza vibaya mtu kwa kabila lake na nasaba yake. At-ta'nu fil ansab, kutia dosari katika nasaba yake, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, akamtaja mtu vibaya katika nasaba yake. Hilo lipo nalo au halipo? Lipo. La tatu, alistisqa'u bin nujum. Ikinyesha mvua, badala ya kusema Allah ametuletea mvua, unasema leo tumepata mvua kwa staili au kwa nyota fulani, imetufanyia favor sana nyota hii, imetuletea mvua. Yani watu kutumia ushirikina wa kunasibisha mambo ambayo yalikuwa ni ya Allah, lakini wakanasibishia viumbe, miongoni mwa hivyo nyota, kuomba mvua kupitia hizo sayari. Huyu ndo Mungu wa mvua, hii sijui ndio nyota ya nini, na tumenyesheleza leo kwa nyota fulani na fulani na fulani. Alistisqa'u bin nujum, hilo la tatu lipo halipo? Jambo la mwisho la nne, anniyaha. Anniyaha, anniyaha, mtu amefariki, baba yake mtu au mama yake mtu au ndugu yake mtu au mtu wake wa karibu, ni rafiki yake au muhisani wake. Ya Ilahi, nitaishi vipi mimi tena baada ya kuondokewa na huyu? Huyu ndio alikuwa nguzo yangu madhubuti kweli kweli, nikimtegemea kwa kubwa na dogo, usiku na mchana, mvua na jua. Ya Rabbi, niende wapi tena mimi? Maneno kama hayo mshawahi kuyasikia katika maziko. Kisha akawa analia huku anajipiga makofi, darbul hudud wa shaqqul juyub, kujipiga mtu makofi na kuchana nguo zake. Sikubali tena mimi, lazima mimi nami, bora ningekufa pamoja na wewe, bora tungeenda wote. Likitolewa janaza, anajitupa juu ya jeneza, analizuia, msimpeleke, mwacheni, mnakwenda wapi? Anawapiga wale waliokuja kumchukua mamake au babake au ndugu yake au jirani yake au tajiri wake au bosi wake, anasema msimpeleke, mwacheni. Anakuwa mtu vita kabisa, eti asiende kuzikwa. Wewe unafikiria wakikuachia huyo utakaa naye hapo? Unajitia wazimu bure tu, unazuia nini? Sasa tukuachie siku mbili tatu mpaka wiki, utamkimbia tena, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wacha mtu akazikwe. Mtume akasema Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu bidam'il ain, kwa sababu ya kulia. Mumefiwa, lia, ruhusa. Mtume amesema lia, lakini innama yuadhibu bihadha, huu mdomo huu. Chunga unapokuwa umepatwa msiba kusema sema maneno ya hovyo. Mtume akatuambia alainu tadma Walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi jambo isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameridhika nalo. Sasa yahesabu tena, tuanze la kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifakharisha kwa makabila na koo na nyumba zetu, kujiona kwa kuwa wewe una kabila fulani fulani fulani. Ahmad ibn Hanbal amesimulia hadithi, nayo pia imefanyiwa takhriji na Al-Iraqi katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Al-Imam Al-Ghazali. Imesimuliwa kutoka kwa Ubay ibn Ka'b kwamba walikuja watu wawili mbele ya Mtume, wakaanza kujifakharisha kila mmoja na mwenzake, wanagombana, tafakhara amamahu. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan ibnu fulan ibni fulan ibni fulan, mimi ndio fulani mwana wa fulani, baba yangu fulani, baba yangu fulani. Akataja akataja akataja, kisha akasema faman anta la umma lak. Sasa umesikia ya kwangu hayo, wewe ni nani? Mtu ambaye hata mama huna. Hata duniani kuna mtu ambaye hana mama? Lakini ni matusi yanavyokuwa katika kinywa cha mmoja wetu. Na hizi katika baadhi ya maneno walikuwa wakitumia Waarabu, la aba lak, la umma lak, yani we ni nani? We ni nothing. Mimi umesikia la kwangu hilo, mimi fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, we nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema tafakhara, walijifakhirisha watu wawili inda Musa ibn Imran, mbele ya Musa katika Bani Israil, mbele ya Musa. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan hatta adda tisa, mimi ni mwana wa fulani fulani fulani, akawataja mababu zake tisa. Fanazala Jibril, akashuka Jibril akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, huyo jamaa huyo alotaja watu wake tisa huyo, akhbir sahibaka, mwambie jamaa yako huyo, anna tis'ata alladhina dhakarahum kulluhum fi nnar, hao watu tisa aliyowataja wote wako motoni. Na sio hivyo tu, wa huwa ashiruhum, yeye ni namba 10 katika watu wa motoni hao. Mwenyewe ndo anaona kataja kweli kweli. Unafikiri haya mambo yalimalizikia kule? Haya mambo tunaishi nayo. Kuna watu wanaubeba ujinga huo ambao Mtume kawaarif kwamba ni min umuri ljahiliya, ni katika mambo ya kijahilia. Mmoja katika masahaba wa Mtume aliwahi kumtukana mwenzake au kumayir, kumtia dosari kwa mama yake kama hivyo, akamwambia yabna sauda, e mwana wa kijakazi cheusi. Faayarahu bi ummi, kamtaja mamake, mamako si kijakazi tu mweusi. Yule bwana akasema nitakwenda kwa Mtume, tuayiruni bi ummi, unanisema vibaya kwa sababu ya color of my skin, kwa sababu ya mama yangu ana rangi hii. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkali sana. Sikiliza neno alilomwambia yule aliyesema neno hilo, akamwambia innaka mruun fika jahiliya. Ndio lile innaka mruun, hakika wewe ni mtu, fika jahiliya, ndani yako bado kuna ule ujahilia. Huwezi kuchukua maneno haya ukaishi nayo ukambandika nayo mwenzako, lazima kuna ujahilia bado. Tunatakiwa tufute. Uislamu umekuja kung'oa mizizi ya haya mambo, tuondoke nayo, tubakie Waislamu safi, wala tusijifakhirishe kwa nasaba au tusijifakhirishe kwa rangi zetu au kwa nafasi tulizopewa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humul zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Fungua Suratul Hujurat, wanaita Suratul Akhlaq, bima tadammanathu min khuluqin wa muthulin wa qiyam. Fungua Suratul Hujurat, hizi sura aya nilizozisoma utazikuta. Mwenyezi Mungu anawahutubia wanawake ambao haya kwa wanawake ndio mengi kujiona. Mwanamke akiruzukiwa uzuri wa sura tu zaidi ya wenzake, basi atawakoga wenzake kweli kweli huko mitaani. Utamwona amejaa kwenye Facebook, utamuona amejaa kwenye nini ile ya TikTok. Amur anajifanya kama hajui TikTok, amejaa huko. Tena kujaa kwenyewe kwa staili ya ufisadi, mtihani kwa ajili ya vijana. Ukitaka kusalimika salama kabisa na saumu yako, hama TikTok katika mwezi wa Ramadhani, hama huko katika hizi social media hizi. Hebu angalau siku zote unatakiwa uhame, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani babi aula, kwa ajili ya kukinga saumu yako kutokamana na hayo. Yapo kule mazuri, hata chaneli yetu ipo kule, lakini hauendi kule ukachaguliwa ukaambiwa mazuri tu, yatakuja yaliyokuwemo naso. Ni sawa sawa na kufungua dirisha kwa ajili ya kutaka upepo. Unafungua unataka upepo na viroboto na nzi na mende na mbu nao pia unawakaribisha. Sasa mi sikutakeni nyie, mimi nataka upepo, jua kali, na wao wanaingia. Ndio ilivyo huko. Sasa je, utafunga macho kwa kila inayokuja iktiraha ya TikTok? Utakuwa hivi mpaka uambie kile unachokitafuta kipo? Basi Mwenyezi Mungu amewaona kwanza wanawake, sema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, si wanaume wala nisau min nisa, wala wanawake kuwadharau wanawake wenzake. Usidharau kama umeruzukiwa uzuri wa sura, alhamdulillah. Jana tulisema Sayyidina Qatada alikuwa akisema man utiya malan au jamalan au thiyaban au ilman thumma lam yatawada kana wabalan alayhi yawm alqiyama, atakayepewa mali au uzuri wa sura au nguo au elimu alafu asijishushe, itakuwa tatizo kubwa siku ya Kiyama.